Umesikia nikikashifu mtu? Umesikia nikishtumu mtu yeyote? Mimi naongea barabara, masoko, stima, mambo ya viazi, mambo ya maziwa, mambo ya wananchi, ama namna gani? Si mnataka viongozi waongee mambo ya wananchi? Mnataka mambo ya yenu ama mnataka siasa ya uchochezi? Mnataka maendeleo? Mnataka maendeleo ama mnataka siasa ya bure? Ni maendeleo ama ni siasa? Burenda wira kana burenda siasa? Burenda wira. Wacha nione wale anasema tuendelee na kazi jameni. Waambiwe watulize boli, ni mapema. Siku ya siasa ikifika tutanyoroshana. Lakini saa hii sio wakati wa siasa. Saa hii ni wakati wa kusukuma maneno ya barabara, masoko, empowerment ya wanabiashara, kwa sababu hao watu wametuzoea. Wamezoea wananchi kutumia wananchi vibaya. Ati kazi ya mwananchi ni kuandamana kwa niaba ya kiongozi, wakitafutia kiongozi nafasi ya kuongoza. Wanangojea siku ya kampeni ndio wanakumbuka mama mboga, ndio wanamtafutia apron ya shilingi 100, ati niimbie niimbie hapo nitafutie kura. Huyo mtu akichaguliwa anapotea mpaka siku ya uchaguzi. Na ndio tunataka waheshimiwa kama Rindikiri, ukichaguliwa kaa ground, kaa ground na wananchi, tafutia wananchi mpaka siku ya kampeni itakuwa rahisi kuomba kura. Watu wengi wanatumia bodaboda vibaya, wanawatafuta siku ya kampeni ndio wanawakumbuka, wanawatafutia reflector ya shilingi 100, wakipigiwa kura wanapotea mpaka siku ya uchaguzi. Vijana wetu, na mimi nataka niseme hao vijana sijui ni wa polytechnic gani hii talanta, sijui these young people wa mashinani talanta, mimi nitasimama na nyinyi. I will stand by you. I will support you. Na kuna watu wameshiba huko Nairobi wanasema we should not support young people, tusisupport ati akina mama, tusisupport vijana, ati tukiwasupport tunawahonga. Nyinyi ni watu wa kuhongwa. Kwa nini watu wako na madharau hivi wanasema nyinyi mnahongwa? Nyinyi kuna mtu amewahonga? Rindikiri amewahonga? Mimi nimewahonga? Rais Ruto amewahonga? Kama mtu ameshiba atosheke na shibe yake. Wacha wale viongozi wanataka kusimama na wananchi wasimame na wananchi. Siku ya kura kila kiongozi atasimama na ile kazi amefanya. Si namna hiyo? Si hawa jamani, tutawanyorosha mbaya mbovu. Tutawanyorosha. Hawajawahi ona, ile kitu inawangojea, they have never seen it. Yeah, kwa sababu wanatuona tu hivi tunaongea mambo ya maendeleo, wanafikiria hatujui siasa. Eh? Ukiona paka amenyeshewa usidhani ni paka. Na usidharau wembamba, usidharau reli kwa kuwa nyembamba. Gari ya moshi hupitia juu yake. Sijui kama tunaelewana. Tunaweza ama hatuwezi jameni? Tunaweza hatuwezi? Kwa hivyo leo tuko hapa kusimama na hawa kina mama na biashara zao. Na mimi nataka nikwambie Mheshimiwa Rindikiri, ile pesa ambayo itapatikana hapa kama haitatosha, kuja unitafute Nairobi nikuongezee. Umesikia vile nimesema? Kwa sababu ni pesa ya mfuko labda haitoshi, but unitafute nikuongezee, because I know what it means. I know what it means. If a mama mboga can get an extra 5,000, an extra 10,000 in her business, I know what it means for a family that has been sleeping hungry. I know what it means. Na usione kiongozi ametoa shilingi 20,000, 30,000, ufikiri ati anajigamba ako na pesa. Kutoa ni mojo, ni moyo, usiambe ni utajiri. Sikutoa ni hiari ya mtu jameni. Kuna watu wako na mapesa mingi Hawezi kukupatia hata shilingi moja. Anakuja anakuongelesha Kiingereza, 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 anakuacha kwa mataa. Kutoa ni moyo, usidhani ni nini? Ni utajiri. Kwa hivyo mimi nawashukuru sana. Tuko hapa sisi zote, na kwa sababu nataka viongozi watusalamie, na mimi ikifika mahali, kwa sababu mkutano ya leo sitaki tuharakishe, nataka wageni wote wafike, wasalamiane, watoe pesa. Si namna hiyo? Sio ndio tunataka? Kuna mtu unataka tufungie nje? Si kila mgeni aongee, asalamiane, atoe pesa. Kwa hivyo, kwa sababu niko na program ingine kule Kisii na kule Kisumu, kwa sababu Kenya ni moja, na lazima nikikuja Meru pia niende Kisii. Iko makosa hapo? Si nikienda Meru alafu niende Kitui ni sawa? Si nikuja Meru alafu niende Turkana ni sawa? Nikikuja Meru niende Tharaka Nithi alafu niende Narok ni sawa? Kwa sababu mimi ni naibu wa rais wa Kenya mzima, na hiyo sio kusema sitakuja Meru, nitakuja Meru hata kama ni kila siku. Lakini nikikuja Meru naenda mahali ile ingine, nikikuja Meru naenda mahali ile ingine. Si namna hiyo? Hao watu hawawezani na sisi. We will deal with them from the ground, from the air, from the forest, from the desert. Paka they will find us everywhere. Wengine walipatiwa kazi kubwa wakashindwa. Mtu unaanza kuchochea wananchi, oh sijui nini, sijui watu ya Kirima. Sasa watu yetu wako kila mahali. Watu yetu wako Rift Valley, wako Pwani, Wameru wengi wako Mombasa. Ukichochea ukabila, wale Wameru wako Mombasa, si watapata matatizo na majirani zao huko? Ni maka na te manto betu. Si mungetaka Kenya ikuwe na umoja jameni? Tuwe na taifa moja. Kwa sababu sisi ni wanabiashara, tuko kila mahali, tungetaka mahali watu wetu wawe na heshima na wakae vizuri na majirani zao, mahali walipo ndio kwao. Hata nilienda kule Lamu nikakuta Wameru wengi, Watharaka wengi, Wagikuyu wengi, na huko Lamu ndio kwao. Si wakae huko na amani na majirani zao. Kuna wengine hapa walikuwa wanachochea ukabila hapa na uhasama, tumewaonya, there is only one Kenya, hatuna Kenya mbili. Wananchi wakae kwa amani, tukae kwa umoja, na wananchi wote watapata maendeleo bila ubaguzi. Ama mnataka deputy president wa kupiganisha wa Kenya? Si mnataka niunganishe watu ya Kenya? Ndio hata nyinyi wa Meru muonekane mko na kiongozi ambaye ni kiongozi wa kitaifa, sio kiongozi ako na ujinga hapa ya kuchochea watu hapa nyumbani bila kujali kuna watu wengine wa hapa wako mbali. Kwa hivyo mimi nitaendelea na hiyo kazi, na kama nilivyosema siku ile ingine, tuheshimiane na wale viongozi wengine. Niliona wengine waliyekuwa wameanza madharau waambiwe sisi sio watu wa kuchezewa. Wakikuja na madharau watapata madharau, lakini wakituheshimu hata sisi tuwaheshimu, because we were brought up properly. Bautwe tukuri Meru. We were brought up properly. We were brought up to respect everybody. Una respect wadosi, una respect hata wale wadogo, una respect mwananchi, una respect mwenye ako na mali, mwenye hayuko na mali, kwa sababu binadamu ni binadamu. So ule anataka heshima tutampea, lakini akituletea madharau tutaangaliana naye mbaya sana. Kwa hivyo mimi nawashukuru ngukena muno. Wakati nilikuwa nafika hapa, nimepigia rais simu, ako kule Homa Bay, na ameniambia anataka kukuja hapa Meru. Mnamkaribisha hapa Meru? Mungetaka rais atembee hapa Buuri? Akuje hapa Meru? Akuje Meru? Naanzia hapa Buuri. Wangapi wanasema rais amekaribishwa hapa? Ala, si watu walikuwa wanasema nyinyi hamtaki rais akuje huku? Akuje asikuje jameni? Wacha nione wale wananituma kwa Rais William Ruto. So wakati niko hapa nimemwambia rais mimi naenda Kisii, lakini nitasimama pale Kibirichia kusalamia watu yako ya Buuri.
Akaniambia ukifika